Ukitaka kujua historia ya jambo hili unarudi katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya 24 na 25. Na hapa naomba nitumie fursa kidogo kuzungumza na wasikilizaji wangu. Kitabu hiki cha Biblia, iwe ya Union Version 1952 au iwe Biblia ya Imprimato maarufu inaitwa hivyo, basi kuna vitu viwili unatakiwa uvifahamu. Jambo la kwanza, katika vitabu hivi kuna vitabu vitatu ambavyo Mungu au manabii wamefundisha kwa njia ya mafumbo makubwa, yani vimefanywa sildi, na mafundisho yake kama hujasoma theolojia na hujasoma kwa tafsiri ya kupitia maandiko ya historia, basi vitabu hivi huwezi kuvitafsiri. Kuna vitabu vitatu mpaka vitabu vitano vimeandikwa katika mfumo wa historia na vimekuwa sealed, vinahitaji kuwa revealed. Unaweza kuvireveal kwa kutumia historia ikiwa umesoma vitabu vya historia. Mfano, kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia 31:31 inasema, angalieni siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao, japokuwa nalikuwa mume kwao, lakini agano langu hilo walilivunja. Nami nitafanya agano langu milele kwao, kwa vizazi vyao baada yao, nami nitatia sheria yangu mioyoni mwao, na katika mioyo yao nitaiandika. Yeremia 31:31, 33. Hiki ni moja kati ya vitabu ambavyo huwezi kuvifasiri kama huna historia. Hata kama utakuwa ni Mkristo lakini umesoma bila kuwa mwanatheolojia uliyepitia mkondo wa historia, vitabu hicho huwezi kukifasiri. Hata kama utakuwa ni Muislamu uliosoma vitabu vya Biblia, lakini kama hukuvipita katika historia, vitabu hivi itakuwa ugumu kuweza kutafsiri. Miongoni mwa aya ngumu katika tafsiri ni hii, na ugumu unakuja hapa ulipo. Sikiliza maelezo yanavyokuja. Andiko linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana. Bwana ni Mungu. Nitakapofanya agano jipya, Mungu atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, atafanya na nyumba ya Israeli, na nyumba ya Yuda atafanya na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao, japo nalikuwa mume kwao, lakini agano langu hilo walilivunja. Nami nitafanya sheria yangu imara kwao, kwa vizazi vyao baada yao, nami nitaandika mioyoni mwao. Mungu anasema kuna vitu vitatu katika aya hizi, au vitu vinne katika aya hizi tunaweza kuzisoma. La kwanza, Mungu anataka kufanya agano na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Swali, Muisraeli si Myuda? Myuda si Muisraeli? Myuda ni kabila katika makabila ya Israeli. Kwa nini Yeremia anasema, Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Yeremia atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, wakati Yuda ni sehemu ya Israeli? Vipi anafanya na Israeli na nyumba ya Yuda? Kama huna tafsiri ya historia huwezi kufasiri aya hii. Kwa nini Mungu amezungumza hili? Amezungumza hili kwa sababu historia inaonyesha zama za Nabii Allah Daudi alipofariki alitawala mwanawe Nabii Suleimani. Alipofariki, makabila lililotoa nyumba ya familia ya Daudi ndiyo alitaka unabii na ufalme uendelee mikononi mwao. Jambo hili likapelekea kutengeneza gepu au ugomvi au kutengeneza matengano katika familia ya wana wa Israeli. Makabila 10 yakaenda upande wa kusini, makabila mawili yakaenda kaskazini. Kabila mbili kati ya hawa wakashikilia Torati, makabila 10 wakamuasi Bwana na kufanya machukizo katika dunia. Na haya makabila 10 ndiyo yaliyotawaliwa zaidi na wana wa Israeli, na ndiyo makabila yaliyopelekewa mitume zaidi katika wana wa Israeli. Na makabila haya ndiyo yaliyoua wana wa Israeli kwa mikono yao zaidi, akiwemo Nabii Isa pamoja akiwemo Nabii Hosea, akiwemo Nabii Yahaya, akiwemo Nabii Zakaria. Hawa wameua kwa mikono yao na walipanga kumuua na Nabii Isa katika makabila haya 10. Jambo hili linakwenda kutuonesha nini? Kwamba wana wa Israeli pamoja na yote wako katika makundi mawili, na walikuwa makundi mawili kwa sababu ya kugombea utawala. Na ndiyo maana Mungu anasema nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli Na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao. Baba zao ni kina nani? Baba zao ni wana wa Israeli, yale makabila 12, wazee 70 walioteuliwa na Nabii Musa mwaka 1517 BC. Nabii Allahi Musa akiwa na wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya ahadi ya Misri, wanatoka katika nchi ya Misri wanakwenda katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Walipokuwa njiani, walipofika katika mlima Sinai, baada ya Mungu kuwanusuru mikononi mwa Farao, Mungu akamtaka Musa aende akapate amri za Mungu zitakazowaendesha wana wa Israeli katika masafari yao yote watakayotoka Misri kwenda katika nchi ya Kanaani. Tendo hili likapelekea wana wa Israeli walipokuwa wakisubiri chini, Musa akapanda juu. Alipofika mlimani, Nabii Allahi Musa alayhi salamu akakaa siku 30. Wakati anashuka akakutana na Waisraeli wanaabudu ndama aliyetengenezwa na mtu anaitwa Musa Samiri, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya Mayahudi walioamua kuacha Mungu na kuingia katika dini isiyokuwa ya Mungu. Akaanzisha dini ya kuabudu ng'ombe hapa. Jambo hili likapelekea Musa kuchukia na kutaka kupigana na ndugu yake Harun, akimuonya kwa nini amewaacha Waisraeli waweze kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hali Mungu kawatendea mema machoni pao na kuwaokoa kutoka katika nchi ya Misri na anawarudisha katika nchi ya Kanaani. Musa akataka kumpiga ndugu yake Nabii Allahi Harun, lakini mwisho akayasuluhisha na Mungu akalitenga lile kundi la wale waliokuwa wakiabudu shaba, na hawa ndio wakaitwa Wasamaria. Hapa kidogo nataka nipeleke shule ndugu yangu ambaye unasoma vitabu vitakatifu ujue historia. Msamaria yoyote ni Myahudi. Msamaria yoyote ni katika kundi la Mayahudi. Na Msamaria haina maana ni mtu wa kabila fulani, no, ni kile kikundi kidogo kilichoacha amri, sheria na hukumu za Mungu zilizoshushwa kwa Musa, wakaamua kufuata utaratibu wa Musa Samiri wa kuabudu ndama, na kundi hili ndio baadaye likaandisha dini ya Judaism ambayo ndiyo dini ya Mayahudi wa leo ambao wako duniani leo. Kundi hili wakaitwa Wasamaria. Kwa nini wameitwa Wasamaria? Walikuwa watu wa Samiri, yani watu wa Musa Samiri, walikuwa watu wa Musa Samiri. Kutokana na kuwa wao ni watu wa Musa Samiri, watu wakawaita Wasamili. Sasa hivi wanaitwa Wasamaria. Kwa Msamaria ni Myahudi. Msamaria sio mtu wa nje ya Uyahudi. Ndio maana Bwana Yesu alipokuwa akipita kule kando kando za Tiro na Sidoni, mwanamke mmoja Mkanaani wa mipaka ile. Mipaka gani hiyo? Ukisoma katika maandiko matakatifu, wana wa Israeli walikaa kwa mataifa. Kundi hili la Wasamaria lilikuwa karibu katika nchi ya Kanaani, yani nje ya mipaka ya karibu kuelekea upande wa Kanaani. Hapa ndipo walipokaa Wasamaria wa mipaka ile, mipaka ya map ama ramani inayowaunganisha Wasamaria, watu wa Musa Samiri. Lakini Msamaria mwingine yule aliyekutana na Bwana Yesu kisimani, wakati Bwana Yesu anapita, alipomuona yule mama akamuomba maji. Yule mama akamwambia, wawezaje kuniomba mimi maji hali nawe ni Myahudi? Yesu akamwambia, mama unisadiki, saa yaja nayo sasa ipo. Amini, akamwambia, mama unisadiki, mimi ninayo maji ya uzima ambayo nikikupa maji yangu hayo hutaona kiu milele. Yule mama akamwambia Bwana Yesu, baba zetu alisema tupasa kuabudu katika mlima huu, nanyi mwatuambia huko Yerusalemu ndipo mahali patupasapo kuabudiwa. Yesu akamwambia, amini mama unisadiki, saa ipo naya sasa yaja, wamwabudio halisi Mungu hawatamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu, bali watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu anatabiri kizazi cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na nabii atakayekuja baada yake na wafuasi watakaokuja kuabudu baada yake. Ndiyo maana katika Mathayo sura ya 17 kuanzia aya ya 7 mpaka ya 11 Bwana Yesu akasema maneno haya, kipande kidogo cha aya: mimi nawaombea hao, siuambei ulimwengu, bali hao ulionipa walikuwa wangu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika, nao wamesadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Si hao tu ninawaombea, Na wale watakao, na wale watakao, future tense, na wale watakao ni amini kwa neno lao. Waislamu wanamwamini Yesu kwa neno lao, yani kitabu cha Qur'ani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 19 aya ya nambari 16, na mtaje Mariamu kitabuni humu, yeye alikuwa mwanamke mcha Mungu msafi. Qur'ani inamtaja Mariamu, Qur'ani inataja wazazi wa Mariamu, Qur'ani inamtaja Yesu, Qur'ani inataja maisha ya Yesu na nafasi ya Yesu na unabii alionao. Yesu anasema si hao tu ninawaombea, bali na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Neno gani wanalomwaminia Bwana Yesu Waislamu? Ni hili la Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu hii ndiyo dictionary ya kuitengeneza kitabu hiki. Mapungufu yaliyo kwenye kitabu hiki yananyooshwa na kitabu hiki, kwa sababu Mungu kaleta kitabu hiki kwa lengo ya kufichua yaliyoharibiwa katika kitabu hiki. Tumesema mengi. Yeremia 8:8. Umeona andiko linasema, mwasemaje nasi tuna akili na kalamu ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Kwa kitabu hiki kinakwenda kutueleza maajabu makubwa yanayopatikana juu ya taifa hili la Waisraeli. Bwana Yesu anasema hapo mtakapoliona, Nabii Danieli anasema hapo mtakapoliona, Bwana Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Chukizo hili ni lipi? Lilitokeaje? Ndio tunaendelea sasa katika maandiko matakatifu. Chukizo hili linakusudiwa juu ya mji wa Yerusalemu, na mataifa makubwa yaliyofanya machukizo haya ni mataifa mawili. Taifa la kwanza ni taifa la Macedonia au Macedonia, taifa la Alexander the Great. Macedonia ni utawala kiasili unatoka katika Mindo Pasha. Ni mmoja kati ya falme za zamani katika falme za Mindo Pasha. Walikuwa wakitawala chanya. Ni sehemu ya utawala wa Kigiriki uliosambaa mpaka katika nchi ya Iraq. Naomba kidogo hapa niseme historia, mjifunze wasikilizaji wangu. Macedonia au Macedonia ni moja kati ya nchi ambazo zilitawala katika utawala wa Kigiriki. Zamani mtu anaweza kufanya maamuzi kuwa upande mmoja na akawa anatawala upande mwingine. Mfano, tatoa mifano miwili au mitatu. Mfano wa kwanza, Habash Ethiopia ilikuwa ikitawala, makao makuu yake katika mji mdogo ni Yamani, Sanaa. Ethiopia ni Afrika, Sanaa ni Middle East, lakini falme moja ilitawala maeneo hayo. Lakini leo huko mfano mwingine haya ambao unaweza kuuona, Uturuki, nchi ya Uturuki. Nchi ya Uturuki. Ukiangalia katika bara, Uturuki iko Arabu, lakini kiutawala iko Ulaya. Na ndio maana Uturuki wanacheza mechi za makombe ya Ulaya. Uturuki inaapia Ulaya. Uturuki haiapii katika bara la Asia, japokuwa kiramani iko ndani ya Asia na inatenganishwa na bahari kwenda Ugiriki, lakini Uturuki ni nchi inahesabika iko katika nchi za Ulaya, japo yenyewe inasomeka katika nchi ya Asia, Middle East, Mashariki ya Kati. Nini tunachotaka kujifunza hapa? Kwamba kuna wakati zamani dola inaweza kuwa upande mmoja ikasimamia upande wa pili. Macedonia ni dola ya Kigiriki iliyokuwa na nguvu mpaka Iraki. Alexander the Great ni moja kati ya watu walioharibu sana maisha ya Waislamu wa wakati wa zama hizo. Na ukitaka kuamini hayo, angalia katika kitabu cha Wamakabayo wa kwanza 1:54-60. Makabayo wa kwanza 1:54-60. Utaona ni kwa kiasi gani kilichofanyika katika utawala huu wa Magiriki. Makabayo wa kwanza 1:54, naomba msikilizaji wangu uisikie, na hapa tunasoma Biblia ya Roman Catholic maarufu kama Imprimatur, kitabu cha Makabayo wa kwanza 1:54 ndio tunachosoma, na hii tunaanzia katika kitabu cha Wamakabayo, Makabayo wa kwanza 1:54 inasema 1:54 wa Makabayo, siku ya 25 ya Kislevu mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, Na katika miji yote ya Uyahudi kila upande wakajijengea vimadhabahu vya miungu, wakafukiza uvumba wakafukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani. Na vitabu vya sheria walivyovipata walivilarua vipande vipande na kuviteketeza kwa moto. Na mtu yeyote aliyeonekana anaifuata sheria au ameshika kitabu, basi alihukumiwa kufa kama mfalme alivyoamuru. Hivyo ndivyo alivyowafanya Waisraeli mfalme jeuri wale waliokuwa wakijia mji wa Yerusalemu mwezi hata mwezi, na katika mwezi na katika kila mwisho wa mwezi katika madhabahu takatifu. 1:54 wa Makabayo wa kwanza, katika vitabu vile vilivyoachwa na Biblia ya Protestant wameacha Biblia hii ina vitabu 66, ina vitabu 73. Katika vitabu hivi huku kuna kitabu wa Makabayo, Roman Catholic wamekiweka kitabu, wanatueleza historia ya namna taifa la Magiriki lilichokifanya wakati wa utawala wa Macedonia walipokuwa wakiwatawala Magiriki. Anasema siku ya 25 ya mwezi wa Kislevu wakaweka chukizo la uharibifu katika nyumba takatifu, na vitabu vya sheria walivyovipata walivilalua wakavichoma kwa moto. Hili ndio tukio lililofanya Torati kuchomwa moto kwa mara ya kwanza. Na baada ya kuchomwa moto Torati, katika tukio hili ndio ikapatikana kitabu cha Septuagint version, maneno ya watu 70. Fuatilia katika mada yangu iliyotangulia, nilieleza tukio hili kwa kina, kwamba Mayahudi walipolaluliwa, walipouawa na wanasheria wa Torati walipouawa, Mayahudi wakakamata vitabu vya sheria wakavichoma moto. Na hiki ndicho alichokificha kwenye Biblia hii. Wameogopa kueleza maneno haya ili waumini wasije wakajua kwamba vitabu vya asili vya Torati havikuwepo, na Magiriki kupitia utawala wa Macedonia walivichoma moto. Lakini kitabu hiki kimejaribu kutuachia, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuficha haki yake. Kila wanapofanya hila na mbinu watu wenye kupindua hila, wenye kufanya hila, Mwenyezi Mungu hupindua hila zao. Kitabu hiki kinaonyesha vitabu vya sheria walivyovipata, walivilalua lalua na kuvichoma moto. Hiyo ni Wamakabayo wa kwanza 1:54-60. Torati ilichoma moto, na ndio maana Biblia zote mbili hizi hakuna Biblia yenye Torati hapa. Huku kuna Kumbukumbu la Torati na huku kuna Kumbukumbu la Torati. Vitabu vyote viwili vikimaanisha nini? Vikimaanisha kuelezea yale yaliyokumbukwa na waandishi wa Septuagint version ambayo yanakuwa sehemu ya maandiko ya Musa. Na kwa kuwa Torati ilikuwa ni maneno ya Mungu kutoka maneno ya Mungu kwenda kwa Musa, na wao wakaandika Biblia Torati yenye vitabu vitano. Nimevieleza katika mada iliyopita. Cha kwanza ni Mwanzo kinachoelezea uumbaji. Cha pili ni Kutoka kinachoelezea safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani. Cha tatu ni Lawi kinachoelezea wanasheria waliokuwa wakisimamia Torati. Cha tatu ni kumbukumbu cha nne ni Kumbukumbu la Torati kinachoelezea sheria ambayo Mungu kaishusha kwa wana wa Israeli, na cha tano ni Hesabu. Mungu anazungumzia habari ya hesabu ya sensa waliofanya wana wa Israeli kabla hawajatoka Misri kurudi katika nchi ya Kanani. Kwa hiyo kwa mujibu wa 1:54 Matendo, amini Makabayo wa kwanza, vitabu vya sheria walivyovipata walivilalua na kuvichoma moto. Magiriki ndio waliviharibu vitabu hivi, utawala wa Macedonia. Kwa hiyo ndani ya Biblia huwezi kupata kitabu cha Torati ya Musa kwa sababu sheria yenyewe ilichapwa na kuchanwa vipande vipande. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unaamini humu kuna Torati kamili ya Musa, nafikiri maneno haya leo yanaweza kukutosha kujua ukweli wa mambo. Lakini mwaka huu ndio waliochoma moto hekalu hawa. Hawa ndio waliokuja kuliharibu hekalu hawa. Hawa ndio waliokuja kufanya ufisadi juu ya hekalu, wakachoma moto na kuwazuia watu kuingia katika nyumba ya Mungu. Na hapa ndipo Mayahudi wakatoa amri, mtu yeyote amini, Magiriki wakatoa amri, mtu yeyote ambaye amemtahiri mtoto wake, akigundulika amemtahiri kama Torati inavyotaka, Kinachotokea, mtu huyo anakamatwa mtoto wake, anachomekwa mti, anachomekwa mchuma, anapitishwa nyororo, anafungwa shingoni mwa baba yake, anafungwa katika nguzo ya zege, anakandikwa lami, anamwagiwa samli, anachomwa moto, na huyo mtu anakuwa kafara na taa za kuangalizia michezo ya kisheitani iliyokuwa ikifanywa na taifa la Magiriki wakati huo wakiabudu miungu mitatu: Zeus, Christos na Olimpoko. Zeus, Christos na Olimpoko. Zeus ni moja kati ya miungu ya zamani ya Kigiriki. Christos ni moja kati ya miungu ya zamani ya Kigiriki. Olimpoko ni moja kati ya miungu ya zamani ya Kigiriki. Mitatu hii miungu ndiyo utatu mtakatifu wa Kigiriki. Mataifa mengi ya washirikina yanaamini kuwepo kwa utatu mtakatifu, na huu ulianza miaka mingi nyuma. Wababeli walikuwa na utatu mtakatifu. Babeli, Nimrodi na Semiramis. Nimrodi, Tamuzi na Semiramis, ambao walikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama. Hawa wana Zeus, Christos na Olimpoko. Historia ya miungu mingi katika utatu mtakatifu ni historia ya mataifa ya zamani. Tutakapokuja kuelezea historia ya miungu mingi katika utatu mtakatifu ya mataifa mbalimbali, utaona mpaka wa Misri walikuwa na miungu mitatu, utaona Wairaki walikuwa na miungu mitatu, utaona Waajemi walikuwa na miungu mitatu, utawaona Wagiriki hawa walikuwa na miungu mitatu mikubwa, Warumi walikuwa na miungu mitatu, na ndio iliyorithiwa leo ambayo kiheshima inaabudiwa katika baadhi ya nyumba za ibada ambazo sina sababu za kuzitaja, lakini akili itakueleza ni dini gani inaweza kuamini habari ya kuwepo kwa utatu mtakatifu au miungu mitatu inayoabudiwa. 1:54 Makabayo wa kwanza mpaka 60 inatufundisha namna wana wa Israeli walivyoteswa na kuondolewa sheria ya Mungu na kuwekwa torati isiyokuwa sheria ya Mungu. Sasa Bwana Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu likisimama katika patakatifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afahamu, maana kutakuwa na dhiki kuu, haikuwako tangu ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Hili tukio la kuchomwa torati na Mayahudi kuuawa na watu kuuawa kutokana na kutahiri watoto wao, balaa walilolipata Mayahudi hawa ni cha mtoto sana ukilinganisha na tamko analolisema Yesu juu ya chukizo litakalokuja baadaye. Chukizo gani hilo? Danieli 7:24-25.